Yusufu, kwema?
Naam. Kwema ndugu yangu.
Uko vizuri mdogo wangu?
Niko swadakta kabisa kaka.
Mambo yanaenda bulbul.
Mungu ni mwema.
Kibu Denis.
Prosper. Kibu D.
Mkandaji. Mwamba anatimka.
Imeisha hiyo. Yaani ndio imeisha, yani unamtazama Kibu Denis Prosper utamkumbuka kwenye baadhi ya matukio dhidi ya Young Africans ambako ndo tulimtaja zaidi kuliko nyakati zingine zaidi baada ya kumfunga Diarra aina ya bao lake ambalo lilifunga. Lakini utarudi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ahly Tripoli ambao ulichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Nadhani ndo moment ambazo utamkumbuka zaidi Kibu Denis Prosper. To me nadhani imetosha. Of course ameshafanya kwa upande wake akiwa Simba, kiwango bora ambacho amekuwa nacho, nyakati mbaya ambazo pia amekuwa nazo. Kuna nyakati amemaliza msimu akiwa na bao, hata hivi sasa yupo kwenye wakati bora sana. Kwa hiyo kama amepata malisho sehemu nyingine, ni sehemu pia ya mpira na kwenda kupata changamoto sehemu nyingine kutoka Simba ambapo amehudumu kwa muda mrefu pia, na mchango wake katika mafanikio ambayo Simba ameyapata utabaki kuendelea kuwepo. Lakini to me naungana pia na kile ambacho anakifikiria kichwani kupata changamoto sehemu nyingine. Nadhani limekuwa wazo lake muda mrefu sana kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Ziko nyakati hata pre-season aliigomea akiwa anapambana kutafuta changamoto sehemu nyingine, lakini ilishindikana, akaendelea kubaki Simba hadi ambapo taarifa zinatoka jana kwamba tayari amemalizana na timu yes Al Nassr na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Mimi binafsi yes, na kesho nafikiri hautakuwa tu mchezo wake wa mwisho.
Ila kesho mchezo wake wa mwisho.
Kesho utakuwa ni mchezo ambao utafunga ukurasa wake waidha kwa vigeregere, kwa maana naamini Simba wanaweza akaitumia pia kama sehemu ya kumuaga mchezaji huyo kwa mchango mkubwa ambao amekuwa nao kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo binafsi naungana na 100% kwa maamuzi ambayo ameyachukua, kwa sababu haikuwa tu Simba pekee ambayo ingempa ruksa ya kwenda huko ambako anahitaji, lakini ilihitaji muda zaidi kufikiria na kuamua kufanya maamuzi ambayo kwako unaamini atakuwa na faida. Anatoka Simba ambako ameshaijenga imani ya watu wakajua kwamba yes, huyu ndo Kibu Denis Prosper, anakwenda sehemu nyingine ambako kutamhitaji zaidi muda, kutamhitaji zaidi akili ya kukubaliana na kile ambacho anakwenda kukutana nacho. Tayari anaenda kuungana na baadhi ya wachezaji ambao ameshakutana nao na amefanya nao kazi kama kina Steven Desse Mukwala, kina Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni rahisi zaidi kwa upande wake kuendelea kukiwasha zaidi, na hayo ndo mafanikio ama ndo malengo ya Kibu Denis. Sio atoke hapa akaanzie benchi, anahitaji kwenda akapata nafasi ya kucheza ili siku moja Simba ajivunie kupitia yeye, kwa sababu kama atakwenda kufanya vizuri, manake Simba ndo itatajwa, haitakuwa tu imenufaika kwenye kuingiza pesa, lakini ataifungua mlango wa Simba kuzungumzwa kwamba wameshawahi kupita wachezaji kama hawa. Kama unakumbuka kipindi ambacho Miquissone ameenda Al Ahly, watu walikuwa wanajua kabisa Miquissone anatokea wapi. Kwa hiyo kitendo cha Kibu Denis kwenda akaperform, anaitangaza pia klabu ambayo ametokea ambayo ni Simba. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni namna gani ambavyo anaondoka kwenye kikosi cha Simba ikitokea ameshindwa, ili aweze kurudi tena kama ambavyo ilikuwa kwa baadhi ya wachezaji ikiwemo kina Clatous Chota Chama, kina Luis Jose Miquissone.
Yusufu, tukiangalia kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa, je, ni sahihi kwa Simba kama Simba kuondoka kwa Kibu Denis kwa sasa?
Yanaweza yakawa ni majibu mawili ambayo yanafanana lakini yakawa na tofauti kwenye ngo moja. Kwa maana inaweza ikawa ni sahihi lakini pia isiyo ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu unatazama upana wa kikosi cha Simba kwa hivi sasa. Angalia kwenye maeneo ambayo Kibu Denis Prosper anacheza. Kuna wachezaji wengi kina Libasi Gwe, kina Morris Abraham, kina Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo ili uwe nafasi ya kwanza mama, ili upate imani ya kwanza katika hao wachezaji, basi inabidi uwe na kitu cha ziada ambacho kitakutofautisha na wale. Lakini tukisema sio sahihi kwa sababu unamwacha mchezaji ambaye yupo kwenye rekodi ya mafanikio, amesha kuthibitishia kwenye misimu iliyopita, unaachana naye, then unawaamini wachezaji ambao hawana hata mechi tatu na kuendelea, hawana hata miezi kadhaa kwenye timu yako. Manake unakuwa ni kama unabeti, inawezekana wakaperform ama siperform, kwa sababu Huwezi ukamzungumza kwamba hivi sasa Loemba tayari ameingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba wakati umemwona kwenye mechi moja pekee. Huwezi ukamtaja Libasi Gwe wakati umemuona kwenye mechi kadhaa. Of course ameonyesha kiwango kizuri, lakini unauamini, unakiamini kile kiwango kitakuwa na mfululizo, kitakuwa na mwendelezo, si ndio? Lakini una Kibu Dennis ambaye ana misimu kadhaa kwenye kikosi chako, amesha kuonyesha ubora na madhaifu yake yalipo. Unaweza kunitumia kwenye engo hii nikakunufaisha, unaweza ukanitumia kwenye engo hii nisikunufaisha. Na ndio maana hata ukirudi hivi sasa kikosi cha Simba katika mechi tatu za mwisho ambazo amecheza, Kibu pekee ndo amekuwa akianza mbele ya kina Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu. Manake kocha anaamini zaidi kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwa Kibu Dennis ukilinganisha nao wengine. Kwa hiyo nadhani yanaweza ikawa ni majibu sahihi kama ambavyo nimekujibu. Ni sahihi kwa sababu Simba ana imani katika hao wachezaji waliopo. Wapo tu ambao watacheza, waidha kwa kulazimishwa kwa sababu huyu aliyeondoka hayupo tena, ama ni sahihi kwa sababu naamini katika kiwango cha Libasi Gwe ambacho yuko nacho. Yes.
Yusufu, tukiangazia sasa sakata lingine la tajiri. Tajiri bwana akauliza, tajiri Mohamed Dewji anauliza vipi transformation huko imefikia wapi?
Mohamed.
Kwanza uliona kwanza?
Mohamed Dewji nimeona Mohamed Dewji tajiri yuko mbele ya muda.
Iko mbele ya
Hajataka kuzungumzia sijui nini kilizungumzwa nyuma, mambo ya mashabiki, kaenda moja kwa moja kwenye point.
kile ambacho mambo ya
Nadhani kuna ujumbe ambao alikuwa anaupeleka kwa watu na umewafikia.
Sawa sawa.
Swala la msingi ni kwamba ameuliza transformation imefikia wapi?
Imefikia wapi?
Manake kwanza kuna watu ambao wamewapa hilo jukumu la kuifanya hiyo transformation ikamilike. Na ukumbuke leo Simba alikuwa na press na tulikuwepo pale, si ndio? Hawajazungumzia kuhusu hilo. Of course inawezekana ilikuwa sio muda sahihi, lakini yeye kaenda nalo hilo hilo. Simba alikuwa anazungumzia swala la mdhamini mpya kwenye engo ya kadi za wanachama, na Mohamed akajipenyeza humo humo kuulizia swala la transformation. Nadhani ndio kitu pekee ambacho kinasubiriwa. Mi binafsi nilikuwa nazungumza na moja kati ya kiongozi mkubwa pale Simba, akawa ananiambia hata ili vuguvugu ambalo lipo ili kuna mipango mikakati inasukwa kuhakikisha vitu haviendi vile ambavyo watu wanapanga. Yaani kuna mmoja anataka kukwamisha Simba kuwa kwenye ubora wake, na inakuja ni kwa sababu Simba bado haijakamilisha transformation. Kwa maana upande wa mwekezaji ambao ndo una nguvu zaidi kwa maana ya engo ya kifedha, unashindwa kuamua baadhi ya vitu kwa sababu hauna ruksa ya moja kwa moja. Kuna kiongozi ameshafanya lakini akafeli. Sasa anataka kuwaaminisha kwamba watu sikufeli labda kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini anajaribu kupingana na ukweli ili kuonekana kwamba kumbe hata nyakati ambazo yeye anafeli ilikuwa yani kwa mtu wa kawaida nadhani unanielewa. Kwa anachokipambania Mohamed Dewji kwa hivi sasa kuhakikisha transformation inakamilika ili kuna baadhi ya vitu awe anavijibu kiurahisi. Sasa hivi utamuuliza swala la sijui pesa umeweka wapi hizo za uwekezaji bilioni 20, asikujibu kwa sababu bado hana hiyo mamlaka. Lakini akisha kuwa na mamlaka baada ya transformation kukamilika, moja kati ya mchakato ambao umechukua muda mrefu zaidi, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo Simba itakwenda kuepukana navyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo Simba itakwenda kunufaika navyo. Kwa nadhani pointi ya msingi ambayo Mohamed Dewji anaulizia ni hicho kitu kwamba mmefikia wapi? Kwa sababu ni jambo ambalo linazungumzwa lakini halijulikani ni lini litatamatika. Kwa pia huo ni ujumbe kwa wanahabari, wachambuzi, hata unapokwenda kuongea na kiongozi ama msemaji wa klabu ya Simba, swala la msingi ni hilo. Hilo swali tulipaswa kuliuliza pale, unajua, kwenye ile press ya leo. Of course utajificha kwenye engo ya kile kilichokuwa kinazungumzwa haviendani. Tunasema oh, ile mada ya leo ilikuwa ni swala la kadi ya wanachama. Lakini hilo swali tulipaswa kuuliza kwa sababu tumefanya press na viongozi wa Simba ikiwemo mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli miezi kadhaa mwaka jana sasa, si ndio? Maana si ndio mwezi wa pili huu. Mwaka jana umefanya naye Press, nakumbuka Johanna Hoteli pale kama sikosei. Alizungumzia kuhusu hilo sakata, lakini alikujulikana ni lini. Kwa hiyo unaona ni kama Simba wamekuwa wakipoteza muda kwenye vitu vya umuhimu. Katika moja ya kitu ambacho alikizungumza ni kwamba tutaanza kugawa kadi za wanachama. Ilikuwa ni mwezi, alitaja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, lakini ikapita, si ndio? Leo tumeenda wametutambulishia wawekezaji. Yaani hawaongei kitu kukimaliza.
Na tarehe 27 ndio zinaanza kugawiwa mwezi huu.
Amesema nenda tarehe 27 na unaweza ukashangaa hiyo tarehe 27 inafika na watu hawajaanza kupewa kadi za wanachama. Kwa nadhani Mohamed Dewji alikuwa sahihi katika kile ambacho amekiuliza. Sijui alikuwa anaupeleka huo ujumbe kwa nani, lakini kama kuna mtu alikuwa anafikishiwa ujumbe basi umefika.
Sawa, Yusufu, mnyama Simba ameondoka kwenye michuano ya kimataifa, sasa anarejea rasmi ligi kuu ya Tanzania bara.
Yeah.
Umemwona kwenye mechi za kimataifa, lakini mara baada ya dirisha dogo umeiona timu ya Simba. Vipi, mnyama anaweza akafanya kitu kwenye ligi kuu, lakini pia CRDB Confederation Cup?
Mimi binafsi nilisema Simba atatolewa kwenye michuano ya kimataifa, lakini ndo bingwa wa msimu ligi kuu Tanzania bara. Nilisema, na hata ukitaka kwa ushahidi ukienda kwenye peji yangu ya Instagram utaona pale.
Ya Instagram umesema hicho.
Kwa nini nasema hivyo? Unajua Simba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Mbali na kuwa kuna nyakati huoni kama na kikosi bora sana cha kwenda kushindana, lakini alikuwa anafika kwenye engo hizo ama level ambazo msimu ameshindwa kufikia. Na naamini msimu Simba na kikosi bora zaidi kuliko msimu uliopita.
Msimu huu Simba na kikosi bora.
Kuliko msimu uliopita. Naamini hivyo kwa maana ya CV ya mchezaji mmoja mmoja. Naamini kwamba Simba ina wachezaji wa kwenda kuipa ubingwa msimu huu. Litakuwa ni jambo la ovyo sana ama la kusikitisha endapo msimu huu Simba hatobeba kikombe chochote. Hakutakuwa na maana tena, kwa sababu aina ya wachezaji ambao amewaleta kwa muda mchache, makocha ambao wamepita, uwekezaji ambao upo kwenye kikosi cha Simba. Unakumbuka juzi tu hapa ametoka kusema Mohamed Dewji ametoa bilioni 6 za usajili, si ndio?
Yeah.
Hivi imagine hizo bilioni 6 yani zipotee tu, hazijafanya jambo lolote. Timu haijaenda hatua robo finali, labda kidogo ikafidia, kwa sababu ukifika robo finali kuna pesa unaipata.
Yeah.
Hawajafika. And then msimu unatamatika pia wana kombe lolote. Maana yake itakuwa ni matumizi mabaya ya pesa. Na hapo nitakuwa namuelewa kabisa Mohamed Dewji akilalamika. Yaani hizo ndo nyakati za kwenda sasa kama ni kidikteta, yani inabidi wachezaji waadabishwe. Kama ni makocha pia wanaadabishwa. Kwa mfano mchezo wa kesho, Simba akitoa sare, Simba akifungwa ama yani kwa namna yote akakosa pointi 3, kuna namna ya kuwaadabisha wachezaji. Unawakatia kwanza hata ule mlija kutoa posho. Haiwezekani timu ambayo ipo kwenye level za hali ya juu barani Afrika, nafasi ya 6, ishindwe kumfunga KMC ambaye toka msimu umeanza nafikiri ameshinda mechi moja pekee. KMC ndo timu ambayo ipo kwenye hali mbaya. Young Africans imeenda kucheza na Mashujaa ikamfunga goli 6 pale KMC. Lakini Simba alicheza naye hapo, uliona namna ambavyo alipata tabu kushinda. Sasa nitakuwa wa mwisho kuamini kama Simba kesho akizikosa alama 3, alafu wachezaji wakaendelea kulelewa. Unajua wachezaji wa Simba yani ndo wachezaji ambao wanaishi maisha expensive sana. Wanasafiri vizuri, hoteli, yani kila kitu wanafanyiwa kwa wakati. Sasa kwa nini tusipate na sisi tunachokihitaji hapo uwanjani? Kwa maana kama timu sasa, yani viongozi wajiulize, kama nyie tunawapa mnachokihitaji kwa wakati, kwa nini sisi hatukipati tunachokihitaji? Kwa tukubali kama Simba ameshafanya makosa kwenye michuano ya kimataifa na itabaki hivyo, haiwezi kubadilika hadi msimu ujao kwamba Simba aweze kwenda tena hatua ya robo finali. Lakini kama msimu huu Simba atakuwa hajabeba kombe lolote, basi kama sio uongozi ama wachezaji, kuna namna ya kuwaadabisha, kwa sababu hayo itakuwa ni matumizi mabaya. Hakuna ambaye anapenda hasara. Yaani hakuna ambaye anapenda hasara. Hata unafanya biashara, lengo ni kupata faida. Kama biashara unafanya inakupa hasara, achana nayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unavyosema eti Mohamed Dewji Muhindi hajui mpira, tumempa masaa 72, jua pia gharama ambayo inatumika. Unamlipia mchezaji mshahara, unamlipia sehemu anapokaa, Posho kwa wakati, anasafiri, kila kitu anakipata kwa wakati. And then wewe usipate unachokihitaji au uchukulie ni rahisi kuidhamini timu. Watu waache kuongea wanachojisikia.
Sawa, umesema mnyama Simba ndo bingwa wa ligi kuu msimu huu. Yuko na Young Africans pale na tarehe 1 wanakutana.
Yeah.
Vipi hapo?
Yeah, itakuwa ni ligi ngumu sana msimu huu kwa sababu pia nikimtazama Young Africans kwenye michuano ya kimataifa sioni kama ataenda popote.
Na. Michuano ya kimataifa muone Young Africans akifuzu.
Sioni Young Africans akienda hatua ya robo finali, sioni.
Yusuf.
Unafikiri?
Young Africans akitaka jambo lake.
Ya, najua wananchi wakiwa wanalitaka jambo lao, najua hivi sasa mikakati inayofanyika ni kuhakikisha wanakwenda kwenye hatua inayofuata, lakini kuna huo ugumu wa kwenda mbele. Yaani simaanishi kama kwenye football haiwezekani kabisa, lakini tunaangalia na ugumu ama vikwazo vilivyopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo endapo Yanga atatolewa kwenye michuano ya kimataifa, naye atalitaka kombe. Sasa Simba atakuwa tayari kuliruhusu lichukuliwe kwa mara ya 5 mfululizo. Na tena akiwa yani kwa sababu msimu huu Simba ninaposemea anapaswa kuchukua ubingwa. Yani kama ubingwa utachukuliwa na Yanga atakuwa na kichaka cha kujificha. Simba hii misimu minne mfululizo amekosa ubingwa, lakini alikuwa na sehemu ya kujifichia kwamba oh, mimi nimefika robo finali CAF. Msimu uliopita akasema oh, nimefika nusu finali CAF Confederation, nafasi ya pili kwenye ligi. Kwa akawa anajiona kwamba msimu uliopita alikuwa bora kuliko msimu juzi. Sasa msimu kaishia hatua ya makundi. And then anakuja kwenye michuano ya ndani tena akose taji. Atajificha wapi? Kwa sababu itafika wakati hata Ahmed Ally atachoka kuitetea. Na ndio maana kuna wakati akasema ukweli bana, kama una roho ngumu wewe njoo uwanjani. Kama una roho nyepesi subiri hadi pale ambapo Simba itakaa vizuri. Vikao vimeshafanyika vingi sana ndugu yangu. Yaani vikao vimeshafanyika vingi na wachezaji. Wachezaji na viongozi. Vikao vinafanyika vingi sana. Ila sasa kama kuna uchawi, huyu alowaloga Simba amefariki sasa.
Shukrani sana Yusuf.
Asante ndugu yangu. Tukutane kesho KMC.